The Love Corner, kisiwa cha mahusiano.
Akishafika ambaye kileleni kama mara moja au mara mbili, ni hapo unajua kashalizika. Na mwenyewe nishafika kileleni au mara mbili mara poa hapo.
Vipi kaka? Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Hivi wanakufahamu kama nani?
Mimi wananifahamu kama John.
Joni.
Eh.
Joni, una kipaji gani?
Mimi kipaji changu ni cha gereji yani.
Gereji.
Eh.
Ah, sawa. Hivi wanasema hivi, watu wanasema hivi, sio mimi, watu wanasema kwamba mwanamke ambaye hapendi shule ukampa mimba, hiyo ni kesi.
Ni kesi kutokana umempa mimba, umemkatisha masomo.
Sasa si asomi.
Wazazi wake kwanza atakuchukulia majukumu kwa sababu ushampa mimba.
Asomi, yani nampa mimba, asomi, hapendi shule. Sasa nikimpa mimba akati hapendi shule, hiyo sio kesi.
So kesi hapo utatakiwa uchukue mali tuweke ndani.
Sasa mbona umesema ni kesi?
Alielewa vibaya bro.
Ulielewa vibaya. Ni kitu gani unapenda wakati uko kwenye mahusiano yako?
Mimi napenda cha kwanza ninachopenda mimi tusikilizane.
Msikilizane. Kingine,
Cha pili nacho yani asinionee dharau mimi sizihitaji. Kwa ninachomwambia mimi atakiwa atii.
ushadate? Ushawahi kudate?
Bado.
Yaani ushawahi kuaga kwenye mahusiano?
Ishakuwepo.
Ni ushawahi kusex?
Mara nyingi.
Kwenye kusex pale ni kitu gani ambacho unapendaga kufanya lakini unaogopa kwa mpenzi wako ambao una sex naye?
Ambaye mimi ninachoogopa mimi
Ndio.
kumwacha mda ndo ninachoogopa mimi, la kusex, tuna sex.
Sawa. Ni kitu gani unapenda kumfanyia mpenzi wako wakati una sex naye?
Kumridhisha.
Kumridhisha. Ni kitu gani ambacho utajua huyu demu wangu nimemridhisha?
Yaani akishafika ambaye kileleni kama mara moja au mara mbili, ni hapo unajua kashalizika. Na mwenyewe nishafika kileleni au mara mbili mara tatu,
Sasa hiyo umejiridhisha wewe mwenyewe hiyo mara mbili mara tatu.
asi nimeanza
Yeye kwake yeye utajuaje?
Ni kama ikafika kileleni akishamwaga
Unajuaje? Wewe unaziona zile action moja.
Lazima utoke, lazima utoke pale.
Haya, poa. Neno moja kwa wale wadada ambao hawapendi, yani hawapendi kujua majukumu yao kwa wanaume wao.
Yaani
Yaani ushauri ya.
mimi nawashauri kwa mimi hapo ambao wanawake kama hao waongeze upendo.
Si ndio? Ongeze upendo.
Unachoambiwa usikilize, mwanaume wako anachokuambia. Hapo lazima msikilizane.
Wewe demu wako ana upendo kwako?
Mara nyingi ni pinki.
Sasa mbona uko hapa? Uko naye?
Sasa mimi kama hapa pesa nikaja naye.
Kwa nini?
Kwa sababu unaogopa vitu viwili.
Vitu gani?
Wanawake sasa hivi unajua naona kwa 2000 naweza nikaja naye hapa afu akaelewa mtu mwingine afu ikawa dasi. Ndio maana mtupa namtisha nyumbani tu, nakuja mwenyewe kama hivyo na mshikaji wangu tumechilichili hapo kitoka ya jichinga.
Umetisha bro. Poa, umetisha.